Hey guys, habari za wakati huu. Mimi ni Idris Njelu and karibu kwenye mwendelezo wa training yetu ya AI Engineering Course. Mimi ni digital strategist and techpreneur, kwa maana mimi ni mshauri na mkufunzi wa masuala ya kidijitali. Nasaidia zaidi biashara na watu mbalimbali kuweza kupata mafanikio na matokeo makubwa katika zama hizi za kidijitali. Pia nimewekeza kwenye miradi mbalimbali inayohusiana na teknolojia ambayo ina mafanikio makubwa. Na leo ninafurahi sana kuungana nawe kwenye darasa hili la mwendelezo la AI Engineering Course. Kumbuka tumeanza sehemu ya kwanza, tujifunza basics of the AI, fundamentals, misingi. Nini maana ya AI, aina za AI, umuhimu wa AI, madhara ya AI, what is the digital lifestyle and how you can embrace and get an amazing outcome out of it. So haya yote tumeyapitia. Sehemu ya pili tulijifunza kuhusiana na how you can use and leverage technology, especially AI, in establishing and developing solutions such as AI avatar talking. Unawezaje kutengeneza avatar kutumia AI na vitu vya namna hiyo. Na leo nawakaribisha kwenye training yetu ya sehemu hii kupitia AI. Teknolojia hii unaweza uka make money, uka build a brand na uka thrive in the digital age without a limit. Kwa hiyo nikukaribishe sana, tuende pamoja uone namna gani unaweza ukatumia AI kutengeneza chatbots na ukaweza kupata mafanikio makubwa zaidi. And leo darasa letu zaidi tutatazamia nini maana ya chatbot na how unaweza ukadevelop au ukacreate your own chatbot. Kitu cha kwanza, what is chatbot? Chatbot is visual assistant. Tukisema visual assistant, maana yake ni msaidizi wa mtandaoni, ni msaidizi wa mtandaoni au digital version of customer care or customer people or customer support. Ni mtu wa mtandaoni ambaye anasaidia mambo ya kawaida au mambo ya kila siku. So lugha nyepesi tuseme ni msaidizi wa mtandaoni. Pale ambapo mtu anakuwa hayupo, unaweza ukareplace na chatbot ikaweza kusaidia. Na katika chatbot kuna za aina takribani tatu. Yaani kuna version tatu za chatbot, not type of chatbot, version of chatbot. Version ya kwanza ya chatbot tunasema ni chatbot kwa maana ya msaidizi wa mtandaoni lakini kwa kutumia chatting, kwa kupitia mna chat, it means kwa kutumia text, kwa kupitia text una text, mna conversate, mnazungumza kupitia maneno. Lakini version ya pili ya chatbot ni voice bot, kwa maana mnazungumza kupitia sauti, kupitia voice. Na version ya tatu inaitwa AI, inaitwa avatar agent bot, au niseme agent bot. Agent bot ni ile ambayo kabisa unazungumza na avatar, unazungumza nayo avatar na inakujibu maswali yako. Hautumii chat na hautumii voice, unatumia kabisa unaona yule ambaye anakujibu, lakini inakuwa ni avatar, inaitwa avatar bot. Kwa ziko version tatu. Version ya kwanza ni chat bot, ya pili ni voice bot na ya tatu ni avatar bot ama agent bot tunaita. Lakini ukienda kwenye upande wa chatbot ambao tuseme ndio basics yenyewe, imegawanyika kwenye level nne. Hizi tunasema sio type of chatbot, hizi tunasema ni level of chatbots. Level ya kwanza inaitwa static. Static ni ile level ambayo tunasema haikuruhusu wewe ku input kitu chochote, lakini inakugea mwongozo wa nini ufanye. Kwa mfano tuseme labda Google Form, zile form za survey zinakuja pale zinasema your name, ukiandika jina lako inasema your age, umri wako, ile inasema your nationality, unajibu labda your school, labda your education level. Kila ukijaza moja inafunguka sehemu nyingine, au ukibonyeza hapa inafunguka sehemu nyingine. Hizi ni chatbot ambazo tunaita ni static, ambazo zenyewe haziruhusu engagement, sio conversational. Zenyewe zinakutaka wewe ujaze taarifa ama input taarifa au data kwa mujibu wa jinsi ambavyo ilivyokuwa programmed. Kwa maana there is no you can do something of different. Hakuna namna ambayo utafanya kitu cha tofauti. Level ya pili inayokuwa inaitwa conversational assistance ama conversational chatbot, ambapo hapa sasa inakuruhusu muweze kuconversate, muweze kuzungumza, lakini mazungumzo hayo yanakuwa limited na kile ambacho hii chatbot imekuwa trained au tunasema imekuwa programmed. Kwa mfano ikasema what's your name, Ukajibu "My name is Idris", then inakuuliza, "Where are you coming from?" Ukasema "I'm coming from Dar es Salaam", then inasema, "What do you need? You need our service, you need to know the price, you need to know where our location is." Unasema "I want to know where your location is." Inasema "What kind of vehicle you want to use? Unataka utumie usafiri gani?" So mna conversate, lakini in terms of limit of how it is programmed, kwa namna ambayo iko programmed. Tunasema haiko free, haiko huru na haiwezi kudivert kutoka nje ya kile ambacho imekuwa programmed. Itakuguide kulingana na yenyewe ilivyokuwa programmed ikuguide, lakini mna conversate, mnazungumza. Na level ya tatu inaitwa engaging assistance. Kwenye engaging assistance yenyewe haiko limited, haikulazimishi uchague price ama location au product, haikulazimishi uchague kitu gani unataka uhudumie. Kwa yenyewe iko free na kuachia, inasema "Hello, welcome Idris, what can we help you today? What can you help you today?" Then you unatiririka, unasema "I am from this and I want to know how about your service, I know I want to know where." Kwa hiyo inakugea uhuru wa kitu gani uulize na ikujibu, lakini haikulazimishi uulize kitu gani kama kwenye level ya pili ya conversation assistance. Kwenye engaging assistance inakuruhusu uulize na inakujibu kama ulivyouliza, lakini swali lolote ambalo linahusiana na ile nini, na ile domain knowledge ya hiyo chatbot. Na level ya mwisho kabisa inaitwa expert assistance. Kwenye expert assistance hapa tunasema sio tu inakujibu, lakini pia inaweza kukushauri. Hapa tunaenda kwenye level kubwa kama vile large language model, LLM, kama vile ChatGPT, kama vile Bard, kama vile Gemini, kama vile Bing. Kwa hizi sasa zenyewe ni expert assistance, pia ni chatbot, lakini tunasema ni AI chatbot. Na chatbot nimekumbuka kitu, zimekuwa tunasema zipo kwenye stage mbili. Stage ya kwanza inaitwa traditional chatbot na stage ya pili inaitwa AI chatbot. Hii level ya static na conversational chatbot ipo kwenye traditional, ipo kwenye stage ya ile ya awali. Kwa maana na ndio maana ukiangalia iko very limited kwa maana ya namna gani una engage nayo, namna gani unapata usaidizi wake. Lakini level ya engaging assistance na level ya expert assistance, hizi ni level za AI chatbot. Maanake hii level ni advanced chatbot, na ndio basi makampuni mengi yanatumia. Na utofauti wake uko wapi? Tukienda katika level ya AI development, jinsi ambavyo AI inakuwa developed, kuna aina mbili ya kudevelop AI. Aina ya kwanza inaitwa logic based deduction programming base. Narudia tena, aina ya kwanza tunavyo develop AI inaitwa logic based programming deduction paradigm, na aina ya pili inaitwa model based programming deduction paradigm. Utofauti wa nini wa logic na model? Kwenye logic maana yake AI inakuwa inategemea zaidi how ilivyokuwa programmed, yaani haiwezi kwenda beyond ya kile ambacho imeamrishwa iact. Na hapa ndo tunazungumzia level ya kwanza ya static na level ya pili. Lakini kwenye stage ya AI development ambayo inaitwa model based, hapa AI inakuwa iko huru, tunasema inakuwa independent, inaweza kujibu chochote kwa mujibu wa knowledge base yake, na ndio maana hapa AI inaweka kama vile binadamu, sababu binadamu yoyote yuko limited na knowledge aliyokuwa nayo. Yaani binadamu hawezi kujibu kitu asichokijua, anajibu kile ambacho anakijua, kile ambacho ana experience nacho, ndicho ambacho AI hapa kwenye upande wa model inavyofanya kazi. Kwa hiyo itakujibu kulingana na knowledge base iliyokuwa nayo, ama data ambayo imekuwa feeded au data ambazo imekuwa trained nazo. Na haya mambo yote mtaenda kuyaona, wala msio na pressure. Tukitoka hapo tutaenda kwenye tools for chatbot building. Tuone tools gani tutazitumia kwenye kutengeneza chatbot of your own kwa kutumia AI. Tutumia leo tool mbili. Tools ziko nyingi sana, but these are my favorite. Ziko nyingi sana tools. Ziko nyingi sana, lakini sitaki nitumie zile ngumu ambazo zitawafanya muone kazi ngumu. Kuna kama vile Voiceflow is an amazing, kuna Stack is amazing, kuna nyingine, kuna Place, kuna Pressbot ziko amazing, lakini zingine zote I think tutafundishana kwa wakati mwingine. Na kila tool ina benefit yake na ina feature zake. Okay? Lakini hizi kwangu mimi ni very simple, nikiwa training nyinyi mtapata ile basics na ile general understanding. Kwa hiyo tutatumia leo tools mbili. Ya kwanza inaitwa writesonic.com ambayo ni Writesonic, Botsonic, na pili inaitwa chatbase.com. Kwa hizi ambazo tutazitumia. By the way, how you can make money, how to make money with chatbots. Namna gani unaweza ukatengeneza fedha kupitia chatbot. Chatbot Leo hii ukienda kwenye platform za freelancing mbalimbali, chatbot developers wanalipa fedha nyingi sana, mpaka dola 6,000, dola 10,000 kwa chatbot moja. Dola 6,000 almost kama milioni 13, dola 10,000 kama milioni 20 na kitu. So unategemea aina gani ya chatbot unaidevelop. Kuna zile chatbot tunasema, kwa mfano labda tukienda kwenye how you make money, tuangalie chatbot ambazo una develop, labda una develop chatbot ambayo ni customer support. Ndio maana leo hii moja ya ajira ambayo ipo kwenye hatari kubwa zaidi ni amini hawa tunaita huduma kwa wateja, kwa sababu chatbot sasa hivi ambazo ni advanced AI chatbot zinaweza kufanya majukumu zaidi kuliko hata amini customer support wa kawaida, mtoa huduma kwa wateja wa kawaida. Kwa unaweza ukadevelop chatbot ambayo inatoa huduma kwa wateja. Mteja anapouliza maswali, mpo wapi ofisi zenu, mna huduma gani, lini mpo wazi, lini mmefunga. Hii AI chatbot ambayo ni for customer support inaweza kutoa hayo majibu kwa masaa 24, haichoki, hailalamiki. Plus chatbot faida yake kubwa ni kwamba inaweza kuzungumza na watu wengi kwa wakati mmoja, tunasema ni scalable. Binadamu mmoja hawezi kupokea simu kwa wakati mmoja. Nikiwa naongea na mteja huyu mpaka nimalize neno niongee na mteja mwingine. Lakini chatbot at the same time mimi naweza nikai access kutoka Dar es Salaam, mwingine akai access kutoka Tabora, mwingine akai access kutoka Marekani. Kwa kila mtu ana access, tunasema inakuwa ina uwezo wa kuwa accessed multi-purpose simultaneously. Unaweza ukai multiple simultaneously. Unaweza ukai access zaidi ya mtu mmoja kwa wakati mmoja. Okay, hiyo ni faida ya kipekee sana. Lakini chatbot nyingine ambayo pia unaweza ukaitengeneza ni chatbot ya masuala ya sales chatbot ambayo inaweza kumconvince mteja aweze kuuza. Siku tukitengeneza kitu kinaitwa sales funnel, tukijifunza sehemu inaitwa sales funnel. Kwenye sales funnel process kuna hatua ya kwanza muhimu ni hatua ya sales chatbot ambayo yeye ndo anamconvince mteja mpaka aweze kwenda kwenye funnel zako, kwenye the landing page, kwenye opt in page, mpaka aende kwenye hatua ya mwisho ya sales page na akaamua ku close the deal. Kwa sales chatbot. Lakini hata pia unaweza kutumia chatbot kwenye upande wa persona chatbot. Persona chatbot inakuwa ni chatbot ambayo inamwakilisha mtu au knowledge ya mtu fulani husika, anawakilishwa mtandaoni kwa kupitia chatbot yake. Kwa mfano mimi Idris Njelu ni trainer wa masuala ya digital landscape au digital technology. Kwa hiyo mimi naweza nikatengeneza Idris chatbot au Idris AI ambayo mtu anaweza kuiaccess akaweza kujifunza na kupata majibu ya kila kitu bila kuni access mimi, ambayo inakuwa ni very economy, very inexpensive, inakuwa haina gharama kubwa zaidi. Lakini pia mwisho ni internal control chatbot. Hizi ni chatbot ambazo makampuni mengi wanazitumia kwenye upande wa onboarding, masuala ya orientation ya wafanyakazi wapya. Badala kila mfanyakazi anapoletwa ofisini and yule HR aanze kumpeleka department mpaka department, muda mwingine kuna bosi fulani hayupo, mtu pia hajui culture ya kampuni, hajui imetokea wapi, hajui goals za kampuni, hajui a lot. Kwa una train chatbot kwa ajili ya internal control. Kwa kila mfanyakazi anayekuja anapata majibu ya maswali yake yote kupitia ile internal control chatbot. Kwa hizi ni aina chatbot ambazo unaweza ukadevelop na ukamonetize uka make money kwenye kampuni mbalimbali. So without further ado, bila kupoteza muda wote, naomba tuende kwenye practical tuweze kuona hatua kwa hatua namna gani unaweza kutengeneza chatbot. Okay. Platform ya kwanza ambayo leo tutaitumia inaitwa Writesonic. Utaingia kwenye Google yako. Ukishaingia kwenye Google yako utaandika Writesonic. Ni kawaida tu unaandika Writesonic, writesonic.com. Ukiandika writesonic.com itafunguka hii hapa, itafunguka page yako ya Writesonic. Na kama unaona hapa juu, Writesonic uzuri wake inakugea credit 25 za bure, ila free plan ambayo inakugea asilimia 25 za bure. Umuhimu wa free plan ni kwamba hauhitajiki ujifunze ukiwa unalipia hizi platform. Kipindi unajifunza ni muhimu ukatumia tools ama platform ambazo zina offer free plan, lengo uweze kumaster, ili baadaye utapoenda kuanza kuwahudumia wateja mbalimbali, kuwatengenezea makampuni, wafanyabiashara, tayari unaweza ukalipia sema upate more features, uweze kuaccess feature nyingi zaidi, uweze kulipia, lakini kipindi hiko tayari unajua nini unafanya. Kwa hizi free plan credit 25 ni nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia kufanyaje, kuweza kutengeneza chatbot ya ndoto yako. Tukija upande huu hapa, hizi ni huduma mbalimbali ambazo Writesonic wanazi offer.
Kuna masuala ya AI article writer, kuandika articles mbalimbali kutumia AI. Kuna ChatSonic kama unataka cha kama ChatGPT au kama Bing ambayo inatumia ChatSonic. Pia hii pia ChatSonic pia maana yake pia ni kama vile Bing, kwa maana unaweza kutumia ukasearch vitu mbalimbali. Kuna article blog writer, kuna AI document editor. Hizo zote ni huduma ambazo Writesonic wanazi offer. Lakini leo sisi lengo letu sio hizi huduma, lengo letu sisi ni kutengeneza nini? Lengo letu sisi ni kutengeneza kitu kinaitwa chatbot. So tunakuja huku kwenye menu ya ChatSonic. Kuna sehemu kwanza imeandikwa home, kuna history, kuna ChatSonic. Sisi tunatoka kote hapo tunaenda mpaka sehemu huku chini, kuna sehemu imeandikwa BotSonic. Kwa chatbot ambaye kutokea kwenye Writesonic inaitwa bot nini? BotSonic. Kwa unakuja una click hapa, unabonyeza hiyo sehemu ambayo inaitwa BotSonic. Hizi ndio plan. Kwenye free plan wanakuja SMS 100. By the way, message 200 unajua kwenye plus plan. Kwenye free plan unapata SMS 100, unapata chatbot moja tu. Lakini pia unaweza uka upload document ama linki zenye zaidi ya characters milioni 1, kwa maana yale maandishi document inaweza kuwa na zaidi ya milioni 1. Hizi ni sifa mbalimbali ambazo unapata kwenye free plan. Ukija kwenye plus, ukiamua kulipia hii plus ya dola 20 kwa mwezi, utapata message kwa mwezi elfu ngapi? 200, message kwa mwezi message 200. Utapata chatbots wawili. Unaweza kuupload characters mpaka milioni 20. Kwa zinaendelea kupanda. Kwa kadri unavyozidi kupanda ndivyo ambavyo unazidi kupata faida zaidi. Tusipoteze muda, without further ado, tusipoteze muda zaidi, moja kwa moja twende kwenye dashboard yetu na twende kwenye sehemu ya kufanyeje, ya kuandika kabisa. Na kwa kuwa nimejilisha na akaunti mpya kabisa, unaweza ukaona hapa kwenye upande wa Botsonic hapa kwenye dashboard ya Botsonic hapa naambia create bot, na hapa hakuna bot yoyote ambayo nimeitengeneza. Mara ya kwanza kama nimegiwa message 100 za bure ambazo nitazitumia. I mean, chatbot yangu inaweza kujibu message 100 tu. Baada ya hapo itabidi niwe nalipia. Lakini message hizi kwenye free plan unagewa kila mwezi message 100, kila mwezi unakuwa unagewa message 100. Kwa kama biashara yako maybe ni ndogo, haina wateja wengi wa online, message 100 kwa mwezi na kutosha. Hivyo unaweza kutumia tu Botsonic kwenye free plan maisha yako yote mpaka labda kampuni yako ikue. Lakini ukija hapa inasema getting started, create your first chatbot. Kwa hapo anakuambia tengeneza bot yako ya kwanza, train the bot on your data. Kwa utaitrain hiyo bot yako kulingana na data zako wewe mwenyewe. Unaweza ukatumia files, ukatumia link, Notion au etc. Files maana unaweza ukatumia document kama vile Word ama PDF au maybe CSV. Link maana labda link za YouTube, link za website na vitu kama hivyo. Lakini pia embed the bot on your website or integrate with WhatsApp, Messenger, Facebook and more. Lakini pia baada ya kuitengeneza bot yako unaweza kwenda kuiembed. Kuiembed kwa maana unaweza ukaenda kuiunganisha bot yako na WhatsApp yako, na Instagram yako, Telegram yako au maybe website yako pia inakuruhusu. Lakini tukumbuke kuna baadhi ya features zinapatikana kwenye paid plan. Kwa mfano kwenye upande wa hii free plan hii ambayo tunaitumia hapa, unaweza kuiembed bure hii chatbot yako kwenye website tu. Ukitaka kuiembed kwenye WhatsApp au Facebook au Instagram ni lazima uende kwenye plani ya kulipia. Huko unaweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini pia still kipindi unaitumia hii bot yako bado still itakuwa inaonekana ile tunaita watermark ya Botsonic. Ukitaka pia watermark ya Botsonic iondoke, lazima pia uende kwenye paid plan, kwenye plani zingine za kufanya za kulipia. So bila kupoteza muda, without further ado, naomba tuende kwenye hatua ya kwanza ambayo ni create your bot. So utabonyeza hapa create your bot hapa, au pia una uwezo wa kubonyeza hapa create your bot. Kote matokeo ni yale yale. Ikija hapa inasema enter your bot name. Kwa mfano mimi labda nitengeneze kwa hapa, hatua ya kwanza ni kuname your bot. Unaigea jina bot yako inaitwaje? Kwa mimi inaitwa knowledge source au knowledge base. Knowledge source maana yake ni wapi hiyo bot yako itapata taarifa za kuweza kuchati na watu wengine. Kwa upande huu hapa unakutaka uweze kuingiza ku input knowledge source au knowledge base, kwamba taarifa ambazo bot yako inabidi uzifahamu. Maana hapa tupo kwenye hatua ya kutrain your bot, tunaifundisha bot yako iweze kukua na taarifa za kuweza kujibishana na watu wengine huko ukiweka mtandaoni. Kwa hapa sema files, Hapa unaweza uka upload document yoyote, unaweza uka upload maybe PDF, Word na kadhalika. Hapo kwenye spreadsheet kama labda unatumia labda nini Excel zozote zile, unatumia sema spreadsheet, kama una taarifa kwenye Excel labda una numbers ambayo unataka pia iweze kujibu wateja. Hapa kwenye link maana ni link kama ni ya website ama YouTube na haya mambo mengine ya ziada. Ukija huku bot, huku ndio bot yako unaweza kuiona bado ina logo ya Botsonic na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitaenda hatua kwa hatua. Kwa hatua ya kwanza nita download hapa, nita upload file ya Home Helper ambayo mimi ni moja ya miradi yangu. Home Helper file yake ni hapa ili. Kwa katika faili nimeelezea kila kitu kuhusiana na Home Helper. Kwa nita upload hiyo faili hapo. Kwa nikisha upload hapa inasema upload in train, maana nitabonyeza hapa. Imebidi sasa tuitrain chatbot imadi iweze kuelewa hizo faili zinasema kitu gani. Kwa inachukua muda mchache tu kuweza kutrain bot. Tayari hapa juu imeniletea ujumbe train bot on the updated data. Tayari maana yake hapa imeshakuwa imekubali. Hii hapa iko trained tayari bot. Lakini pia ninayo website ya Home Helper. Website ya Home Helper, kwa maana nitaenda kuchukua link ya Home Helper imadi niweze kuingiza hapa. Kwa sababu ninayo kichwani, kwa maana hapa nitaingiza tu kwa urahisi. Na hivi hapa pia unaweza ukajifunza namna gani ya kuchukua naniliu, namna gani ya kuchukua link kutoka kwenye website yako au website ya mteja wako. Kwa maana unaingia tu Google kawaida, unaandika domain name ya hiyo website. Ikishakuwa imefunguka hiyo domain ya hiyo website, maana yake ndio utaichukua hiyo nini, utaichukua hii hapa, hii number one best domestic helpers platform in Tanzania. Hii ni moja ya project zangu, ni tech project zangu ambazo hapa nasaidia watu mbalimbali kupata ajira za usaidizi wa kazi za ndani ambazo zinalipa, lakini pia nawasaidia waajiri mbalimbali wanataka wafanyakazi makini kuweza kupata kupitia platform ya online. Kwa maana mtu akija kwenye platform yangu hii anakutana na wafanyakazi mbalimbali ambao wana ujuzi mbalimbali ambao wako tayari wanasubiria nini? Ambao wanasubiria ajira. Kwa mfano huyu mfanyakazi anahitaji kazi ya udobi, kufua na kupiga pasi, ameshatembelewa na watu 116, yuko Morogoro. Lakini kama mfanyakazi huyu mwingine anatafuta kazi ya kuhudumia wazee, yeye ameshatembelewa na watu 160, yuko Dodoma. Kwa maana mtu akija hapa akipenda wafanyakazi anawasiliana nao na mwisho wa siku anapata wafanyakazi wazuri. Kwa hiyo hii ni platform yangu, ni moja ya project zangu. Kwa maana sasa mimi ninachotaka hapa nini? Nataka ni hii link ya nini? Ya hii platform. Kwa maana ni hapo link juu naichukua, na icopy hapo hiyo link, na icopy, then narudi tulipotoka kule. No. Hapa, yes, tulikuwa hapa. Narudi hapa, nyingi hapa ngoja. Na paste hapo. Unaweza kuona tayari imekubali, na pia inakuruhusu kuongeza linki nyingine zaidi. Kama labda una linki za unataka uingize labda link, yani labda link ya question and answers, tunasema ile link ya labda contact us, naweza nikachukua link ya contact us, naweza nikachukua link ya more, like kwa sababu kwa maana ya kujifunza tu, acha tusipoteze muda kwa link hiyo hiyo. Hatua inayofuata na bonyeza tasema imeandikwa upload and train, kwa maana na train tena bot yangu based na taarifa zote za kwenye website. Mara ya kwanza imeambia tayari bot is trained. Mara ya kwanza nilitrain bot yangu kulingana na document. Kuna document, kuna taarifa nimeziingiza kwenye document, what is Home Helper, inafanyaje, huduma yake, tunapatikana wapi. Mara ya pili nimeitrain kulingana na taarifa zote ambazo zipo kwenye website yangu. Kwa hapa imeniambia trained. Maana bot hapa tayari inafahamu taarifa zote. From there unavuta chini hapa, kuna sehemu ya mwisho hapa. Kuna sehemu imeandikwa visibility. Visibility means ni kwamba unairuhusu bot iweze kuonesha taarifa kutoka kwenye document ya kutoka kwenye nini, kwenye website. Kwa mfano hapa iko off hii, kwa itabidi nibonyeze niweke on, maana yake naruhusu kwamba bot pia ichukue taarifa kutoka kwenye document. Nikipiga off, maana yake naikataza bot kuchukua taarifa kipindi najibu watu kutoka kwenye website yangu. Lakini zote nikipiga on, maana yake imeruhusu bot iweze kutumia taarifa zote kutoka kwenye website yangu na kutoka kwenye nini, kwenye hiyo document. So from there unakuja hapa na najua unakuja kuitest hapa kuona kama inaelewa nini Home Helper na inafanyaje huduma zake. Nitauliza hapa, what is Home Helper platform? Kwa hapa ndio itaniambia kama inajua Home Helper ama haijui. Umeona hapa juu ilivyonijibu?
Inasema Home Helper is an online platform that facilitates the finding and recruiting of domestic helpers as well as searching and matching with potential employer. It aims to address the negative impact of the. Hizi taarifa imetoa wapi? Hizi taarifa imetoa kwenye link yangu ya website. Maelezo yote hapo kwenye website. Anasema na hapa ananigia maelezo ya ziada. How does Home Helper platform facilitate finding domestic helper? Inaniuliza, je, nataka kujua zaidi hiki? Nasema okay, nataka nijue. Inanigia majibu ya ziada kwamba the Home Helper platform facilitates the finding of domestic helper by providing an online platform. Kwa inarejea maelezo. Maelezo imetoa wapi? Ndio imetoa kwenye source document ambazo nimeupload ikiwemo na website. Kwa hiyo hapa tayari hii bot yako iko tayari kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya matumizi. Lakini kuna settings za ziada. Ukiangalia hii bot bado hapa juu ina logo ya Our Right Sonic na pia hapa juu imeandikwa Botsonic. Kwa inabidi tuboreshe hizi taarifa, at least iwe na logo ya Home Helper na kwenye Botsonic isome jina la kwangu mimi la Home Helper. Kwa tutatoka kwenye sehemu ya source, ambapo kwenye sehemu ya source tuliingiza taarifa ambazo tunataka bot yetu iweze kuzijua, na nenda kwenye hatua nyingine ya setting. Ukija kwenye setting kuna maeneo mengi, lakini kuna vitu vya msingi. Cha kwanza ni kubadilisha hii logo. Kwa nabadilisha hii logo, company logo, maana hapa nitaingiza logo ya kwetu sisi wenyewe. Nitakuja hapa ninayo logo ya Home Helper nayo hapa, ama nitaweka logo yote. Okay, nitaweka hata logo ya kampuni hii pia. Nitaingiza logo ya Kopa, moja ya miradi pia ambayo naisimamia. Kwa unaweka then una save. Kwa ukisave inatoka ile logo, inatoka logo ya Botsonic inakuja logo ya kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama ni kampuni inabidi uwe na logo yako. Yaani mtu anavokutana na hii chatbot yako ajue ni logo yako, asijue ni logo ya kampuni. Kwa unaweza kuona hapa logo nimebadilisha, na ukibadilisha hapa logo na huku pia kwenye hii chatbot pia logo inafanyaje? Logo pia inabadilika. Unaweza kuona hapa ndio iko ina update hiyo nini? Ina update hiyo logo, itakaa vizuri muda si mrefu. Baada hapo kitu kingine ni jina. Tunabadilisha pia na jina pale imeandikwa Botsonic, inabidi tu change name. Bot changing, continue the saving any change made without no. Kuna hii sehemu imeandikwa bot name, tumesema ni customer support bot. Company name imeandikwa Botsonic, tunatoa hii company name. Utaandika jina la kampuni yako, labda jina la kampuni yako labda tuseme ni nini? Labda jina la kampuni yako ni Tropid. Labda jina la kampuni yako ni Tropid, na bot yako umeisave kama hii bot ni kwa ajili ya customer support. Lakini kampuni yako je, mtu akiwa ana interact nao jina itatokea la kampuni ipi? Okay, kwa sababu nimesema ni bot inahusiana na masuala Home Helper, kwa maana hapa jina nitaandika Home Helper. Kwa hii bot kampuni ni ya Home Helper. Pia una save hiyo nini? Una save hizo changes, una save hizo changes. Kuna vitu vingi unaweza ukaendelea kuvicustomize. Unaweza kubadilisha rangi ya bot, labda naweza nikaweka rangi ya Home Helper ambayo at least ni ya njano. Kwa unaweza kuona hii bot ilishabadilika hapa, imekuwa na rangi ya njano. Naweza maybe nikaka hii hapa, au maybe naweza nikaacha hiyo hiyo white. Show issue. Hapo unaweza kubadilisha muonekano unavyoonekana. Unaweza kuweka maybe hii hapa, hii huduma kwa wateja. Sitaki niweke bot, unaweza nikaweka hii hapa hii. Ile rahisi ambayo kwa hiyo ina make sense. Unaweza nikaweka ya mtu hapa. Kwa zote hizi zinawezekana. Ila upate tu alama ambayo inamuonesha huyu mtu kwamba hii ni boti anaweza akaengage nayo. I think ya mtu sio nzuri, sijaipenda, ngoja tuweke hii hapa hii ya kuwasiliana. Pia huku unaweza ukafanya changes zingine, kwa mfano message gani itokee na vitu kama hivyo. Ila baada hapo, kwa kuwa nimechange logo na nimechange picha ya boti, nimeridhika nayo. Sasa hapa una save. Kwa sehemu mbili muhimu, sehemu ya kwanza ni sehemu ya source ya kuweka knowledge. Sehemu ya pili ni sehemu hii ya change, mradi uweze kubadilisha nini? Uweze kubadilisha hiyo nini? Hiyo logo na hiyo. Unaweza kuja, tukija hapa tayari tumebadilisha hii nini? Hii logo ya muonekano wa boti yetu, na tukikliki pale hapa juu unaweza kuona inasoma sasa hivi nini? Ni Home Helper, sio Botsonic tena.
Na hapa logo ile, logo umeona inasoma logo ya Unicopa ile ambayo niliupload, lakini pia unaweza ukaupload logo ya Home Helper ama logo yako. Hivi vitu vyote mtu akiingia kwenye platform yako anakutana na hivyo vitu vyote. Baada ya hapa nimeshajiridhisha kwamba bot yangu iko vizuri. Hatua ya mwisho unakuja kwenye sehemu imeandikwa share. Kushare it means unaweza ukaishare kwenye website yako ama ukaishare public. Sasa mimi naamua public enable na enable ili iweze kupatikana live kwenye public. Kwenye live kwenye public kuna hiyo linki. Hii linki kama ni mteja wako ulikuwa unamtengenezea naniliu, unamtumia hiyo linki aweze kufanyaje kuitest. Lakini pia hii linki ndo unaitumia kwenda kuembed kwenye website yako. Namna gani una embed kwenye website yako, hiyo ni training nyingine ambayo tutajifunza kwa wakati mwingine. Ila kwa sasa hivi naomba tutest hiyo linki inavyofanya kazi. Kwa hapo nimeicopy hiyo linki, labda unaweza kuja hapa nikaweka hiyo linki ambayo nimeicopy na kuipaste, alafu then nafanyaje? Na click. Okay guys, kwa maana unaweza kuona baada ya kubonyeza ile linki, linki yetu imefunguka. Maana hivi ndivyo ambavyo wateja watakuwa wanakutana na chatbot yako. Hapa juu chatbot inaitwa Home Helper, na kama ameingia kwenye platform ya Home Helper anakuta ile pia ni Home Helper, kwa maana inasimama juu ya kampuni yako. Kuja hapa imeanza "Hey, how can I help you?" Kwa maana mtu anaweza kaja hapa akasema "What are the services Home Helper platform provides?" Huduma gani ambazo Home Helper platform inafanya inazitoa? Nataka kujua zaidi kutoka na Home Helper wanatoa huduma gani. Kwa hiyo chatbot yetu pia inafanyaje? Chatbot yetu inajibu. Umeona imejibu hapa. Inasema Home Helper is an online platform that facilitates finding and recruiting domestic helpers. The service provided by Home Helper platform include allowing users to post their profile showing skills, matching, all of this wonderful, as amazing, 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 amazing. Nije hapa niulize labda what are the safety, yani how, ngoja niulize how professional are Home Helper, how professional are Home Helper are domestic, how professional are domestic workers in Home Helper platform. Nauliza how professional are domestic workers in Home Helper. Je, namna gani hawa watu ni professional, skills gani wanazo? Naiuliza tena, nataka nijue, nijiridhishe kwamba hii platform kweli inatoa watu ambao ni genuine. Yani unaweza kuona vitu kama hivyo, lakini anasema hapa "Sorry, I'm sorry, but I don't have information about the professionalism of domestic workers on the Home Helper platform. However, Home Helper aims to address the challenges in the domestic working sector and promote professionalism through online course training on domestic duties, ethics. If you have any other," umeona? Because this is how you are ready to go. Kwa leo nitaka nikuoneshe namna gani unaweza ka build your own chatbot, and this is how we did. Guys, it's your time. Go ahead and make me proud.